Hili ni pumziko kutoka kwa Pasta Andigunyu linazungumza kuhusu familia sehemu ya 9. Familia ni jina lenye sura moja ya uwepo. Familia ni jina linalotambulishwa na sura moja iliyopo, na sura hiyo moja iliyopo inayotambulisha jina familia ni sura ya umoja, ikimaanisha kwamba familia au jina familia linatambuliwa au linatambulishwa na sura ya umoja, pasipo kujalisha ni familia ya mke na mume, ni familia ya baba na mama na mtoto, ni familia ya kikabila, ni familia ya kikoo, ni familia ya kitaifa, ni familia ya kijiji, ni familia ya kundi fulani, ni familia ya kikazi, ni familia ya kidhehebu, ni familia ya kitaifa, ni familia ya kidunia, ni familia ya kimbingu au ni familia ya uwepo. Bali jina hilo familia linatambuliwa au linatambulishwa kwa sura ya umoja. Ukisema familia, unazungumza kuhusu sura ya umoja ambayo imelitambulisha. Ukizungumza kuhusu umoja, unakuwa umezungumza kuhusu familia. Na kwa jinsi hiyo, familia imekuwa ni uzao wa sura ambayo inaitambulisha kwa jina moja, uzao wa sura ya umoja. Familia imekuwa ni jina la uzao wa sura ya umoja na kufanya familia kuwa ndiyo pumziko au raha ya sura ya umoja ambayo inatambulisha au inalitambulisha jina familia. Jina familia limekuwa ndiyo pumziko au raha ya sura ya umoja. Umoja wa kitaifa, umoja wa kikabila, umoja wa baba na mama na mtoto, umoja wa mke na mume, umoja wa kidini, umoja wa kidhehebu, umoja wa kidunia, umoja wa kimbingu, umoja wa uwepo. Na kufanya popote pale upo kwa kuwa una sura ya umoja inayokutambulisha na kisha kuketi hapo katika jina hilo familia. Popote ulipo upo kwa kuwa una sura inayokutambulisha na kuketi katika jinsi ya jina hilo familia. Haijalishi ni kwa mume huyo au kwa mke huyo, haijalishi ni kwa mama huyo au kwa baba huyo au kwa mtoto huyo, haijalishi ni kwenye kabila hilo wala ni kwenye dini hiyo au dhehebu hilo, haijalishi ni kwenye taifa hilo, haijalishi ni kwenye dunia hii yote, haijalishi ni katika mbingu au neno, haijalishi ni katika roho, haijalishi ni katika mwili, haijalishi ni katika uwepo huu, yani uwepo wa chochote pale, upo katika huu uwepo wa chochote popote pale, Kwa kuketi kwake, kwa kuwa umetambulishwa na sura ya umoja katika jina moja, familia, na kufanya, haijalishi ni sayari, ni uwepo wa nyota, ni uwepo wa kila kitu katika jinsi hiyo yoyote ile, bali kwa kuwa umeketi popote pale hapo ulipo, upo hapo kwa kuwa umetambulishwa na sura ya umoja katika jina moja, familia, kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Na umekuwaje jina familia na sura iliyopo kwa jina umoja imekutambuaje nawe kuwa ni mmoja wa hapo? Bila shaka kila sura inayokutazama inakutazama kwa jinsi yake yeye, kwa jinsi ilivyo yenyewe. Kila kitu kinachokutazama hukutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni wa sura wa hicho kinachokutazama. Na kwa kuwa ni wa sura ya hicho kinachokutazama, basi wewe kuwa ni wa sura moja ya hicho kinachokutazama, na kisha kuwa katika jina moja, familia. Narudia hapa tena, narudia tena hapa kwamba imekuwaje kuwaje wewe ukawa ni familia hapo? Imekuwaje kuwaje wewe ukawa ni mmoja katika kila jinsi ya chochote popote kilipo, pasipo kujalisha ukabila, udini, udhehebu, utaifa au chochote, bali katika jinsi ya uwepo? Ni kwamba chochote kinachokutazama hukutazama kwa sura yake. Mungu anapokutazama hukutazama kwa sura yake. Sura yoyote inayokutazama hukutazama kwa sura yake. Kabila linapokutazama hukutazama kwa sura yake. Chochote kinachokutazama hukutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni wa sura ya hicho kilichokutazama. Sura ya kabila iliyokutazama, sura ya taifa lililokutazama, sura ya mume aliyekutazama, sura ya mke aliyekutazama, sura ya dini inayokutazama, sura ya dhehebu inayokutazama, sura ya mnyama, mdudu, chochote, nyota, sayari, uwepo wa chochote kinachokutazama. Na kwa jinsi ya kuwa na sura ya hicho, basi sura hiyo kuwa ni moja, ni sura moja ya hicho. Sura hiyo kuwa ni sura moja ya hicho kinachokutazama, kwani kimekutazama au amekutazama kwa sura yake. Ndio wewe kuwa ni sura moja ya huyo aliyekutazama, ikimaanisha ni umoja wa sura iliyokutazama, kwa kuwa aliyekutazama amekutazama kwa jinsi ya sura yake, nawe kuwa ni sura moja ya huyo aliyekutazama, kwani ndiyo iliyo sura yake. Na kwa kuwa umekuwa ni mmoja wa sura hiyo Iliyokutazama moja kwa moja kwa jina ndiyo huitwa familia. Moja kwa moja kwa jina ndiyo huitwa familia, kwani wewe ni matokeo. Wewe ni matokeo ya sura iliyokutazama, ni matokeo ya kila kitu kinachokutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni wa sura ya chochote kinachokutazama. Ni baba, ni mama, ni mtoto, ni shangazi, ni babu, ni bibi, ni dini, ni dhehebu, ni kabila, ni chochote katika jinsi yoyote ya kukutazama kwake, nawe ndio kuwa ni wa sura moja hiyo ya chochote kwa kukutazama kwake, ikimaanisha kwa jina familia, na kufanya kwa kuwa wewe uliye jina familia, kwa popote pale ulipo, kwa kutambulishwa na familia, kwa kutambulishwa na sura ya umoja, yani sura moja inayokutazama moja kwa moja, umekuwa ni uzao wa sura hiyo katika jina hilo familia, na kufanya jina familia kuwa ndio pumziko au raha ya sura moja iliyokutazama, au raha ya umoja wa sura iliyokutazama, ya sura iliyopo inayokutazama, iliyokuona, iliyokutazama kwa sura yake. Na kwa jinsi hiyo, wewe popote pale ukiwa familia, jina familia, huna chaguzi la kuchagua, bali uwepo wako tu umetosha kuwa furaha au pumziko la sura au la umoja. Uwepo wako tu umekuwa ndio pumziko au raha ya umoja, ya sura ya umoja inayokutambulisha. Ni sura ya baba, mama, mtoto, mzazi au taifa, kabila, kwa jina moja, katika jinsi ya jina moja, sura ya uwepo au iliyopo. Ndio maana neno au jina familia imekuwa ni sura moja ya uwepo, ikimaanisha iliyopo. Na sura moja iliyopo ni sura ya umoja, na sura ya umoja imepatikana hivi: yoyote anayekutazama wewe uliye familia kwa kuketi kwako popote pale, amekutazama kwa sura yake. Mungu amekutazama kwa sura yake, na sura ya Mungu inatambuliwa kwa uumbaji. Kwa neno moja, amekutazama kwa sura ya uumbaji wake. Ndio maana popote pale ulipo ni pumziko au raha. Jina ulilonalo ni jina la pumziko au raha. Familia hiyo ni pumziko au raha, ni familia yenye raha au pumziko. Na kwa jinsi hiyo, kwa imekuwa ni familia iliyo pumziko au raha kutokana na kutambulishwa au kutambuliwa Kwa sura ya umoja, na jinsi ulivyo hivyo ndio sura ile ya umoja inavyokutambulisha na kukutambua. Jinsi ulivyo hivyo ndio sura ile moja ya umoja inayokutambulisha au kutambua. Sura ya baba kwa jinsi ya kukutazama kwake, sura ya mama kwa jinsi ya kukutazama kwake, sura ya uwepo wa chochote kwa jinsi ya kukutazama kwake, pasipo kujalisha inakutazama vipi, lakini katika jinsi hiyo ndo sura inayokutambulisha na kukufanya ukawa hapo katika jina familia. Kwa hiyo wewe ndiye uliye pumziko au raha katika jina hilo familia. Kwa hiyo ulipo hapo, upo kwa kuwa wewe ni mmoja wa hapo katika taifa, katika dunia, katika mbingu, katika kabila, katika kila kitu, katika jinsi yake, yani uwepo. Wewe ni mmoja katika jinsi ya uwepo wako tu hapo ulipo, si kwa kufanya kingine kile na kile ndio uwe familia, bali katika jinsi hiyo umeshafanyika familia kwa utambulisho wa sura inayokutambulisha, kwa utambulisho wa sura ya baba, sura ya mama, sura ya taifa, sura ya kiungu, sura ya uumbaji, sura ya uwepo wa chochote. Ndio, ni Pastor Andigunyu, ninazungumza kuhusu familia sehemu ya 9, kwamba ulipo tayari wewe ni familia, ikimaanisha umetambulishwa, unatambuliwa kwa sura iliyo moja, yani ya umoja. Na ulipo si ufanye kile ndio uwe taifa, ndio uwe kabila hilo, ndio uwe dini hiyo, ndio uwe dhehebu hilo, ndio uwe katika uwepo wa kila jinsi. Kwa kuwa ulipo tayari umefanyika na sura ya utambulisho inayokutambulisha. Ndio maana moja kwa moja umeitwa tu jina familia. Basi usishake tena popote pale ulipo katika jinsi hiyo, popote pale kwa kuketi kwako, kwani upo hapo tayari ni familia, na kila jinsi ya jinsi ulivyo tayari ni familia, kwani upo hapo kwa kufanyika na sura inayokutambulisha, yani sura moja ya kila anaye kutazama, kila anaye kuona, kila anaye kutazama hukutazama katika sura hiyo moja, yani ya utambulisho inayokutambulisha jinsi yeye alivyo, ndio utambulisho wako. Na kufanya chochote popote pale kilipo ni familia yako, ni cha familia yako, ni cha utambulisho wako hapo ulipo, kwani hukutambulisha popote pale kilipo, kwani kimekutazama kwa sura ya utambulisho wake, kimekutazama kwa sura yake yeye ambayo inakutambulisha. Dunia popote ilipo inakutambulisha. Mzazi alipo popote anakutambulisha kwa sura yake. Haijalishi ni baba ni mama, kwa jinsi gani, ni kabila gani, ni ukoo gani, ni taifa lipi, au ni uwepo upi, ni sayari ipi, ni nyota ipi, bali popote pale nyota hiyo imekutazama kwa sura yake na Pale kimekutambua kwa sura yake, na popote pale hukutambulisha kwa sura yake, nawe kuwa ni familia katika jina hilo, jinsi hiyo ulivyo popote pale, si kwa kufanya chochote, bali katika jinsi ya kufanya au hivyo ulivyo, ndio pumziko au raha katika kuishi au kutenda au uwepo wako popote pale katika jina hilo familia. Leo hii ninaishia hapa katika sehemu hii ya 8. Usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya 10 inayoitwa Familia kutoka kwa pasta huyu Andeguyu. Pia tazama mafundisho haya kwa mwendelezo wake kupitia YouTube channel kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja kulike na kukomenti kwa jinsi vile ulivyoipata au kuishi katika pumziko hili la kuwa familia. Basi na pumziko hili lipo katika jina familia hiyo ulionayo, na hata sasa kila pumziko au raha ya uwepo wa jinsi hiyo itakuwa hapo na ipo hapo popote pale.